Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Leo nimepata nafasi ya kuwa na moja kati ya madirekta wakubwa sana ambao wanafanya vizuri kwenye masuala ya video hapa nchini na wengi tunamfahamu, anajulikana kama HANSCANA. Tutapiga naye mastori mengi sana kujua kuhusiana na masuala ya views. Na leo sisi tumekuja kununua views by the way kwa HANSCANA. Lakini kabla tujaendelea mbele, endelea kuwakumbusha ndugu zangu ambao tunabeti kupitia Sokabet, mchongo bado unaendelea. Sokabet unaendelea kukupa odds kabambe ambazo wewe huwezi kuzipata kutoka kwenye kampuni yoyote ile ya kubeti. Lakini pia uzuri wa Sokabet bwana ni ofa zao. Takriban 70% unapata ofa kutokea Sokabet. Lakini kuna huduma ya kipekee kabisa ambayo inaitwa Cash Out, ambayo hii ni huduma ambayo wewe mtu ambaye unabeti kupitia Sokabet una uwezo wa kuokoa mkeka wako au una uwezo wa kuokoa pesa yako pindi ambapo unaona mkeka wako unakwenda kuchanika. Kizuri kabisa kutokea Sokabet ni kwamba una uwezo wa kucheza michezo yote ambayo inapatikana kwenye kasino kupitia simu yako, kupitia laptop yako. Ni wewe tu kuwa na bando lako la kutosha, alafu una chill zako popote pale, kama uko ni home, kama uko ni wapi, alafu una bet kupitia Sokabet. Sokabet ndio mpango mzima. Tuko na HANSCANA. Bwana, inakuwaje baba?
Safi sana ndugu yangu.
Poa mzee wangu.
Niko poa kabisa.
Wala sisi tumekuja kununua views.
Fresh tu kibunda chako.
Au sio? Nakubali. Tumeona jana moja kati ya vitu ambavyo vime break internet ni ile video yako HANSCANA kuhusiana na masuala ya views, na ulituonyesha by the way namna ambavyo watu wananunua views, though kuna baadhi ya watu ambao walipinga, lakini pia kwa namna ambavyo ulizungumza inaonekana unafahamu kuna watu ambao hapa katikati walinunua views, na kuna video nyingi ambazo zimetoka. Kwa mfano, kwa hapa katikati tuna video nyingi ambazo zimetoka. Kwa mfano, Rayvanny ameachia ngoma yake, Lavalava ameachia Komesha by the way ambayo umeshoot wewe mwenyewe, Harmonize ameachia ngoma yake Attitude, wasanii wengi tu na wengine wengi ambao wameachia video zao. Natamani tuanzie hapa HANSCANA. Ni kweli kuna utaratibu wa kununua views?
Yeah, 100%. Unajua watu tu ni wanabisha kuhusiana na mambo ya internet. Chochote ambacho ni internet zile ni code. Kama watu wanaweza ku hack bank na wakaiba hela, hawashindi ku hack YouTube server kujiongezea wa viewers. Kwa YouTube ni kitu kidogo sana. Umeelewa? Kuna yule Hushpuppi amehack benki za dunia, ameiba hela. Swala gumu kuliko maelezo. Watu washindwe kuhack YouTube server kweli si swala dogo tu hilo. Hey, kwa ni kitu ambacho kinawezekana, yani 100% kinawezekana. Ndio maana kinasemwa.
Okay. Katika hiyo process ya kujiongezea views, the way ambavyo inaongeza views na mapato yanaongezeka, au tunaona tu views alafu mapato tuyapate?
Definitely mapato hawezi kupata sababu ni fake views, ndio. Sasa kama akishakuwa fake tena mapato ya nini? Ingekuwa kuna mapato ndani yake basi yani hata kina Davido wangekuwa wananunua, lakini hamna mapato ndani yake. Nadhani kinachopelekea Watanzania kununua sana views ni kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wameaminisha tasnia kwamba ukiwa na numbers kubwa basi wewe ndo nyimbo yako inafanya vizuri na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa hiyo inachanganya watu sasa. Mwisho wa siku hata leo mimi HANSCANA nikiwa na msanii wangu nataka nimtoe, jambo la kwanza nimpigie shopping ya views. Haijalishi ni content yake ni mbaya kiasi gani, cha kwanza niweze ku break internet about the views. Hivyo tu. Wakati ukiangalia nyimbo kubwa duniani hata hazina namba hivyo, umeelewa? Example, katika miezi mitatu hii nyimbo ambayo ni imetoka ambayo hata imepata mileage hapa Afrika ni Essence inaitwa ya Wizkid. Ile nyimbo iko na yule dada yule. Ile videos mpaka sasa hivi ina views sijui milioni 6 ya Wizkid. Ni Wizkid ujue huyo, umeelewa? Anaishi nchi ambayo ina watu population milioni 200 cha kwanza. Cha pili, watumiaji wa internet katika nchi yao mpaka mwaka 2019 ni asilimia 42.8 ndo wanatumia internet. Asilimia 42 hapo ni almost milioni 80 na ya wa Nigeria wanatumia internet. Tanzania mpaka mwaka 2019 tuna watumiaji asilimia kama sikosei ni 25 ya Watanzania ndo wanatumia internet. Maana yake hapo ukicheki kwa watu milioni 60, maana yake tunaongelea kama Watanzania milioni 15 16 tu ndo wanatumia internet. Umeelewa? So unaweza tukaangalia tu kwa mfano mdogo huo. Yani inawezekana vipi? Umeelewa? While kuna nyimbo na wasanii wana deserve kabisa 100%, unaona kabisa nyimbo hii, sijui nyimbo inaitwa let's say Yope. Yani ina deserve sababu Yope ni worldwide hit, yani ina deserve. Lakini kuna nyimbo unaona kabisa hii hai deserve. Hapa nadanganyana. Umeelewa? So kuna Nyimbo eti kwenye internet kubwa, mtaani ndogo. Kivipi? Sababu unajua katika miezi mitatu hii, katika miezi mitatu nyimbo ambayo imeiti ni ile Hubaulu, sijui Hubaulu, Hubalulu. Yani hamna asijua ambayo nyimbo imefaa vizuri. Lakini bwana namba zake hata sio over 10 million. Umeelewa? Ukija kwenye swala zima la hip hop unaweza kuona kabisa nyimbo za Rostam zinafaa vizuri. Nyimbo za Weusi zinafanya vizuri. Nyimbo za Nay zinafanya vizuri. Example nyimbo ya Nay ambayo sijui ilifungiwe tu mama. Ime break the internet, kila mtu ameiongelea, lakini ona numbers. So unaweza ukaona kabisa kuna watu wanafanya ujanja ujanja, in which ujanja ujanja unazoofisha baadhi ya wasanii kujiona kama wao sio kitu. Unaelewa? Sasa haiwezi kuenda, siwezi kwenda. Unaelewa? We mfano mdogo. Tangu ya mambo ya views kwanza kutoka toka hapa. Unajua hamna msanii ambaye aishaye kutoka. Yaani sasa hivi views, I mean, Tanzania hatutengenezi ma superstar. Tunatengeneza watu wenye views. Unaelewa? Katika miaka sijui yani katika hii miaka kama mitatu mfululizo, wasanii ambao wametoka kwenye Bongo Flava kuwa mastaa ni wawili tu, Marioo na Zuchu. Wawili tu. Lakini wengine wote wametoka, ni wasanii wametoka lakini wameishia tu kwenye YouTube. Mtaani hawapo. Yaani hivyo tu, yani kama yani ni ndio ukweli. Mtaani hawapo.
Sawa.
Ina maana mambo ya views yamefanya hata tukose mastaa sasa hivi. Hamna mastaa. Yaani Bongo hamna mastaa sasa hivi, yani hamna star mpya. Na wamebaki ni wale wale.
Tunatafuta watu wenye views, sio mastaa.
Yaani sasa hivi Bongo mastaa, yani wamebaki, yani kutoka star mpya sasa hivi itakuwa ngumu.
Wala sio wanamuziki.
Yani kupatikana msanii mpya mpya itakuwa ngumu sana. Sababu mpaka uonekane msanii mkali lazima uwe na numbers. Na ndo ilivyotengenezwa, wakati hizo namba zenyewe ni za uongo. Bora zingekuwa namba za kweli.
Sawa. Lakini Hanscana, kama kungekuwa kuna uwezekano huo, kwa nini watu wasanii wasingekuwa wanajitengenezea labda views kwa siku? Mtu ametoa video yake tunaona labda kesho akawa na views labda milioni 10. Kama kweli utaratibu huo wa kununua views upo, unahisi wasanii wetu hawana uwezo wa kufanya kitu kama hicho au hawana uwezo wa kutoa fedha kwa ajili ya kununua views kama hivyo, tukaona labda leo video imekuwa uploaded alafu kesho labda tukakuta ina milioni 10?
Kwanza kununua views ni expensive sana. Kinoma, umeelewa? So kila mtu anaweza ku afford first. Second ni upumbavu. Sio kila mtu anaweza kukubali kufanya upumbavu. Umeelewa? Sio kila mmoja anaweza kukubali kufanya huo ujinga. Wengine wanafanya ujinga for purpose. Ana sababu zake kuugharamia ujinga. Mwingine hawezi kufanya ujinga huo kutokana na structure yake ya biashara labda, umeelewa? Hawezi.
Hanscana, tuna lebo kubwa, recording label kubwa tatu. Tuna WCB Wasafi, tuna Konde Gang, tuna Kings Music ambazo zote zinafanya vizuri kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Kumekuwa kuna maneno mengi sana hasa kwenye masuala ya views. WCB Wasafi wamehusishwa sana na masuala ya kununua views na vitu vingine kama hivyo. Kwa namna ambavyo ulisema kwenye ile video yako, it seems kuna wasanii ambao unawafahamu hapa katikati wamenunua views. Pengine labda kuna wasanii ambao wanatoka kwenye hizo recording label tatu ambazo nimekutajia ambao wanajihusisha na masuala ya kununua views.
Unajua unavyoenda kumwaccuse mtu moja kwa moja lazima uwe na direct evidence. Kwamba kwa evidence hii wewe umenunua views na kwa njia hii. Mimi sina direct evidence. I'm just saying tu kwamba kuna watu wanunua views, lakini siwezi kumpoint it kwamba wewe kwa evidence gani? Yaani kwa kipi cha yani kwamba hiki ni ngozi ya kuniambia mimi nimekula nyama.
Labda ni wasanii wakubwa, ni wasanii wakubwa.
Kwamba walofanya.
Wanafanya.
No, ndo anasema still I don't have evidence to point the finger kwamba wewe umefanya. Mimi what I'm just saying ni nimeongea ili yani kwa ajili gani nionyesha kwamba unaweza ukanunua views, inaweza ikawa hivi, ili kuweza kuwapa moyo wasanii ambao hawana views kuamini kwamba nyinyi ni bora. Hawa ambao mnaamini wanaowaaminisha nyinyi ni bora si bora, ila kuna namna ya kuwaficheni nyinyi macho ili mtishiwe. Kwa hiyo msitishike na views, nyinyi ni bora. Umeelewa? Kuna nyimbo ya Darasa na Marioo na Nandy. Hii nyimbo imeiti. Ina views ngapi? Ila imeiti. Yaani sidhani kama una nyimbo imeiti hapa katikati ya collab kama ile. Hata wewe niambie uma nyimbo hii ya collab hapa katikati imeiti kuliko hii. Hamna. Hiyo ndio nyimbo ya collab imeiti. Albamu ya Darasa imeiti. Albamu ya Darasa. Ukishika simu 10 15 za watu unakutana na nyimbo za Darasa. Imeiti. Hamna hizo sijui imetrend wapi. No, no, no. Ile imefaa vizuri. Yaani unaijua.
Kwa hiyo swala la views Hanscana na trending Haipimi kipimo cha ukubwa wa msanii.
Swala la views wakiwa ni halali inaweza kukuvalue. Wakiwa ni halali wanaweza kukuvalue. Example, unamjua PSY? PSY ambaye Oppa Gangnam Style. Yule ni most viewed artist, lakini sio biggest artist in the world. Ila ni most viewed artist. Ila huwezi ukamcompare ukubwa wake na Justin Bieber kwa ukubwa. Ila kwa namba unaweza ukamcompare. Au uongo? Yule PSY kamzidi numbers Chris Brown kwa namba, popularity.
Chris Brown ni mkubwa.
Sio, umenielewa sasa hapo? Sehemu hata Tanzania kuna watu wamemzidi namba hadi Tiwa Savage. Wanakalisha hadi Tiwa ujue. Hapa hapa Bongo watu wanakalisha Davido. Hapa hapa Bongo kwa namba ujue. Umeelewa? Mfano mdogo sasa hivi unaweza ukaangalia tu labda any celebrity au nini wanaitwa ndo socialites hawa, si ndio? Hawa wanawake zetu hawa. Unaweza ukakuta kuna mwanamke ana followers milioni 9. Yaani kwamba kwa kifupi, yani yeye ni mkubwa kuliko hata Sho Madjozi. Si unaweza kuelewa. Sasa je, utacompare Sho Madjozi na sijui na socialites? Huwezi compare mtu kakutana hadi na John Cena. Kaperform na John Cena yani. Yaani John Cena aliacha shughuli zake, alienda kwenye show ya Sho Madjozi. John Cena yule kaacha shughuli. Kwa yani hizi mambo za numbers hizi bongo yani zisinyong'onyezeshe baadhi ya watu. Yaani kabisa ni wasanii wasijisikie wanyonge sababu hawana namba. Hao wenye namba wanawadanganyeni tu. Nyimbo ya Billnass Matatizo ni ito Tatizo. Hii nyimbo imefaa vizuri. Nyimbo ya Tatizo. Pita baa mbili tatu unaisikia. Nyimbo ya Tatizo. Lakini ona numbers haija reach hata even 1 million. Ila ni nyimbo ambayo kila simu ya mtu ipo. Kwa hiyo huu mtindo wa kuaminishana kwamba eti ukiwa na numbers basi ndo nyimbo yako imefaa vizuri, sio kweli. Hizo namba tu download tu. Yaani kama ukiwa na gari wewe ndo tajiri.
Eh bwana, ukiwa na gari?
Yaani mfano kama ukiwa na gari wewe ndo tajiri. Unaweza kuwa na gari na usiwe tajiri. Unaweza kuwa na tajiri hajapenda tu kuwa na magari, ana ng'ombe.
Eh bwana, tukiwa tunamalizia kabisa, ndugu yangu Hanscana, mimi natamani kufahamu kwa sababu wewe ni mtaalam na umetuonyesha jana kupitia video wewe ni mtaalam, labda cost ya views kwa ukitaka kuinunua ikoje in terms of money?
Wale sorry, I mean mimi nakumbuka nishai kumnunuliaga views msanii mmoja muda sana kwa ndugu yangu mmoja IT aitwa King Kapita. Huyo IT mbaya kabisa. Huyo King Kapita hata utakavyo milioni 100 anakununulia. Ambapo tulimpaga dola 800 akatupigiaga mtambo wa milioni. Dola 800 hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, 2018.
Msanii hapa hapa Bongo wewe ndio ulimnunulia
Sio msanii wangu, msanii wa hapa.
wa hapa, lakini sio wa kwako,
Sio wangu. Alikuwa anataka milioni nini, alikuwa na stress nayo sana. Akamwambia milioni sio wadogo. Tukamcheki mwanangu Kapita. Pita akamdroia tu, hamna ubaya.
na ni msanii mkubwa,
Sasa kwa nini mdogo?
na mwisho wa siku akajitapa kwamba "Da, nimepiga views,
Na akatia post kabisa.
kwamba nimepiga views milioni 1."
Katia mita. Bwana mtu views wangu hutaki wewe jifute YouTube usiwepo. Yupo yani sio swala yani. Yani kwa ni sio swala ati la watu wenye kutishika. Lakini wapo watu wana deserve wao views. Yani wapo kabisa, unaona kabisa popularity ya huyu ana deserve. Lakini kuna mtu popularity yake kabisa kwa nyimbo hii haiwezi.
Sawa, kuna ndio na hapana, si ndio? Kuna ndio na hapana. Jux ana deserve views wake? Ndio au hapana?
100%. Ndio Jux ana deserve.
Darasa ana deserve views wake?
100% deserve.
Rayvanny ana deserve views wake?
Ndio.
Mbosso ana deserve views wake?
Ndio.
Marioo, Diamond,
Ndio. Ndio sana.
Harmonize,
Ndio.
Ibra, Angela.
Ndio. Ndio.
Bana, nani sasa deserve views ya Hanscana?
What do I deserve? Sasa mimi na evidence gani ya kumwambia fulani you deserve? Mi seva. Mi sio seva. Wala sikuongea.
Huyo uliyemnunulia views?
Ambaye mlia views? Yule bwana yule deserve. Yule deserve. Yule deserve ambaye nilimnunulia yule. Yule deserve yule.
Kuna story nyingi sana ndugu yangu Hanscana, watu wanasema sasa hivi unakopi sana seti za video yani unapita mule mule kwa director Ken yani.
Sasa mimi kwa bahati mbaya ndugu yangu sifagi video za seti. Wewe niambie video yako ipi na video yangu mimi ipi na mimi video zangu bro mnapiga story tu. Mimi video wanga video wale wale ni story.
Au video ya Yala ina seti. Unaona video ya Yala mwanzo mwisho ina seti sehemu. Video ya Yala Yala ina seti. Mimi napiga story.
Kwa seti ukuwezi huko umemwachia Keni.
Sio sikuwezi. Napenda kufanya story sababu nadhani ndo kitu interesting sana to watch. And it's very interesting for me as a filmmaker. Lakini sio kwamba seti sio kitu interesting. Video za kina DJ Khaled zina maseti. Unaelewa? Video za kina Chris Brown zina maseti. Ni wewe tu unaamua ufanye nini. Mimi nimeamua kufanya tu video zangu nyingi ziwe zina story. Yani hivyo.
Na mtu ambaye anataka kuja kufanya video lakini yeye anataka seti. Kwako inakuwaje? Unaenda nayo mwenyewe au kuna some ideas unachukua labda kwa madirector wengine?
Ah, no, kama mtu ataka set. Kwani uchukue seti hapa hapa Bongo afya nzuri kabisa ndugu yangu. Hii yani kumuibia seti mbongo mwenzio ni kama kuvalia na boxer. Ndo mfano wake.
Kuna seti mbongo mzima.
Ni kama kuivalia na boxer. Huwezi, itakuwa ni utoto.
Okay. Mwanzo kulikuwa kuna utaratibu ule HANSCANA, watu wanaenda sana SA kwenda kushoot ma videos, kwenda kurecord na vitu kama hivyo. Lakini upepo ule ukaja ukakata. Lakini hapa karibuni hapa tumeona watu wengi sana wameenda SA. Diamond ameenda SA, si tumeona wakina Rayvanny pia naye ameenda SA. Tumeona Dogo Janja ameenda SA, Mabantu ameenda SA, Darasa ameenda SA kushoot na Nandy. Ni watu wengi sana. Mario pia alikuwa SA na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inawarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Do you think kwamba kuna value labda hawawapi wasanii ama kuna kitu mnakosa kutokana na namna ambavyo watu wanasafiri safiri kwenda kushoot labda mavideo huko nje?
Hapana. Unajua kwenye biashara kila mtu anachagua nani afanye naye hiyo biashara. Example, Tanzania kuna yadi za magari nyingi tu, lakini kuna watu bado wanajiagizia wenyewe magari nje. Umeelewa? Haimaanishi magari yaliyo hapa ndani ya nchi sio mazuri. Ni mtu tu anaamua ngoja mimi niagize nje. Ila haimaanishi tu kwamba sisi tunaofanya ndani hatufanyi vizuri au sisi wakali. Ndio hivyo tu. Kwa sometimes mtu anaamua tu leo nifanye hiki, kesho hiki, kesho kile. Ndio hivyo. Kuna mwingine anaweza akawa na kwake lakini akawa anaenda kulala hotel, haimaanishi kwake ni pabaya. Anaamua tu nikalale hoteli. Kuna mtu ana mke anachepuka. Sio kama mke wake mbaya, anaamua tu. Kwa hiyo it is what it is. Ni maamuzi tu, yani haina maana yote kwenye industry yetu. Haina positive, haina negative.
Sawa, bwana, mimi nashukuru sana. Kwa mtu ambaye anahitaji kununua views anakupataje?
Ancheki, unataka kununua views njoo DM. Of course nimepata wateja. Siko vibaya.
Wa kununua views.
Ah, wengi kaka.
Na ni wasanii wakubwa.
Sitaki kutaja wateja wangu, sitaki kuwadhalilisha. Mimi ni mtu ambaye natunza siri za wateja wangu. Kwa hiyo wateja wangu wote mnanunua views ni chekini, nitakutunzia siri na kifua. Na tutavunja rekodi. Kuna mtu atapiga viewers milioni 10 kwa lisali moja kwa kununua.
Bwana, asante sana Skana.
Nashukuru pia kunitangazia biashara yangu ya views.
Poa bwana, tulikuwa na moja kati ya madirector kubwa kabisa HANSCANA. Mimi naitwa Mchaga OG. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu ni mchaga_OG. Utakuwa umetisha. Shout out to my producer Mu, director Mu, unaweza kumcheki kwenye Instagram yake @directorMu, utakuwa umetisha. Yeah.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 335757, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.